Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena na siku nyingine tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tumetoka kukuletea stori ambayo kwa ufupi kuhusiana na chanzo cha msiba wa mke wa Babu Tale ambaye anaitwa Shami, na tukakueleza nini ambacho kilipelekea mpaka umauti wake ukamkuta, na mtu ambaye alizungumza ni kaka wa Babu Tale ambaye anajulikana kwa jina la Idi Taletale, au sio? So kwenye msiba huu wa dada Shami au mke wa Babu Tale ambaye ni Shami, kuna mambo mengi ambayo yalitokea vile vile, na tukaja tukaona pia kuna mastaa mbalimbali ambao waliguswa na msiba.
Yeah, sana.
Unajua, mmoja kati ya mastaa hao ni wadada ambao walikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz.
Kweli.
Manake tunaweza tukasema kwamba walikuwa pia na nafasi, yani walikuwa wanamfahamu vizuri Babu Tale, kwa sababu ukiwa tu katika mahusiano na Diamond na Diamond meneja yake ni Babu Tale, manake mtakuwa mnakutana naye kwenye engo tofauti tofauti.
Na wanashinda. Yeah, mara nyingi sana wanashinda wote, yani mara nyingi sana tuseme muda mwingi Diamond akiwa na issue za mziki lazima kina Tale wawepo.
Wanashinda wote. Kweli.
Kwa hiyo lazima utawaona tu, utamjua Tale ni nani, lazima utamfahamu familia yake, vitu kama vile. Kwa hiyo
Utamfahamu mke wake, sababu anasema sehemu yoyote ambayo Babu Tale alikuwepo, Shami lazima awepo. Yaani mke wake lazima awepo. So kama alikuwa anakuja kwa Mondi kila siku, basi alikuwa anakuja na mke wake.
Yeah.
So wakiwa wenyewe wanazungumza huko kama wanaume, nyie mtapata time kama wanawake mzungumze pia, bwana vipi, familia vipi, mambo mengine yanaendaje, michongo za hapa na pale, kwa sababu Shami alikuwa ni mtu wa watu sana.
Zungumze. Sana sana.
Alikuwa anacheka na kila mmoja, au anamjua sio anamjua, yani fresh, yani kila mmoja alikuwa anacheka naye, unaona? So kuna watu ambao pia waliguswa na msiba. Wa kwanza ni mwanadada nani huyu Hamisa Mobetto, ambaye tuliweza kuona kabisa kwamba yeye kwa vile alikuwa hapa nchini Tanzania aliweza kabisa kwenda kwenye msiba, na tulimuona bwana alikuwa amevaa mpendeza, amefunga kichwa nini fresh kabisa, unajua.
Hamisa Mobetto. Yeah, alihudhuria kweli. Yeah.
So yeye alihudhuria pale, na ingekuwa mtu wa ajabu endapo asingehudhuria.
Yeah.
Unajua licha kwamba Hamisa Mobetto alikuwa katika mahusiano na Diamond, lakini vile vile aishawahi kuwa kama video vixen kwenye wimbo wa Salome, unaona. So Babu Tale manake alihusika kumconnectisha. Yes, manager.
Yeah, kweli.
Kwa namna moja au nyingine pia alikuwa anamfahamu sana Babu Tale kwa ukaribu zaidi.
Alikuwa anamfahamu
Vile vile tunafahamu ni mzazi mwenza kabisa wa Diamond.
wa Diamond kweli.
So kuna vitu vingine ambavyo Babu Tale alikuwa anahusishwa kwamba bwana Hamisa ni hivi na hivi, vipi tufanye nini na nini, unajua zile. So kuna mambo mengi ambayo Hamisa alikuwa anajua kuhusiana na Babu Tale, ndio maana akahudhuria kwenye msiba huo. Vile vile tulimuona mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254. Kumbe bwana wanasema msiba waga pia ni sehemu ambayo watu hata kama mlikuwa na tofauti zenu mnaziweka kwanza pembeni, mnakutanishwa kwa pamoja kwenye swala kama msiba.
Mnakutanisha. Yeah, unajua unasema kwamba msiba sometimes huu unatukumbusha hata kama ulikuwa umekosana na mtu, yani inakukumbusha bana, na kuna kifo. Kwa kama kunaweza kumsamehe yule mtu, msamehe, kwa sababu kuna leo kuna kesho, hujui kesho yako ni ipi. Leo tupo hai au masaa mbele hatuyafahamu itakuwaje. Kwa hiyo ukiendelea kumnunia mtu afu wakati mwisho wa siku tunakuja kufa, inakuwa hai make sense. Kwa hiyo ndo maana hata yeye Tanasha baada ya kuona ile taarifa kwamba unajua alishaga one following, si ndio hivyo?
Kweli, kweli.
Lakini baada alizipata taarifa kwamba mke wa Babu Tale amefanyeje? Amefariki.
Amefariki na anamjua.
Anamfahamu kabisa kwamba yeah, kweli amefariki. Ikabidi naye akaweka ishara ya ile ya mshumaa na akaandika basi ameguswa na kile kitu ambacho kimetokea.
Ameguswa yani.
Kwa hiyo ni moyo fulani ambao unaonyesha kwamba huyu mtu anajali na ana huruma na upendo.
Yeah.
Kwa sababu angesingekuwa vizuri angekausha, kwa sababu watu wangeanza kumuongea kwamba yani huyu mwanamke ana roho gani?
Hadi msiba.
Hadi msiba kweli anakuwa hata kama ni chuki kweli, hata msibani kweli anashindwa hata kuwatakia kitu chochote. Lakini kwa sababu ni na yeye ni binadamu na aliguswa na kile kitu, ikabidi na yeye aposti, akaweka Insta story kwa ishara ya kwamba kuna msiba umetokea, na wale mashabiki zake wengine wale wanajitaga matanasha si nini, wao pia
Yeah. Tanasha Nation, sijui Tanasha Hard Fans, sijui.
wakawa wamepost na wenyewe pia kumpa pole Babu Tale. Kwa maana yake ni mmoja wa watu ambao waliguswa.
Kwa kwenye nali Kenya bwana, tunaweza tukasema kwamba licha kwamba watu wengi waliweza kusema bwana, mbona Wakenya wana design kama wameshaondoka kabisa kwa Diamond, hawataki kurudi nyuma, lakini kwa hili bwana tunapongera.
Ya, tunapa hongera kwa sababu Tanasha bwana ameonyesha moyo fulani hivi ambao watu wengi hawakutarajia. Unajua watu wengi walizani kwamba bado ana hasira, bado ana nini, lakini hapo hivi ameonyesha jinsi gani ambavyo alivyo machua. Unajua kuna mtu kukua na mtu kuwa mtu mzima.
Mtu mzima.
Unajua zile. So Tanasha Donna Oketch ameonyesha jinsi gani ambavyo alivyo mtu mzima na ameamua kushirikiana vyema katika swala hili la msiba. Ijapokuwa hata hajaja, lakini kwa kufanya vile tu sasa amehudhuria.
Inaonyesha Yeah.
Maanake angekuwepo asingekosa.
Unajua bana, sometimes hata mimi nilikuwa naangalia afu sisi Tanzania tuna matatizo. Baada ya kuwa Hamisa amefika msibani, walikuwa na afu na Majizo yupo na Elizabeth Michael pale msibani. Kilichotokea ni kwamba yule nani akawa nani Hamisa Mobetto akawa anaangalia, akawa anawaangalia Majizo alipo. Watu kaanza ile kuzuma, wanasema wewe hapa naona wivu si nini nini, afu Elizabeth Michael kama vile akawa anaongea na mume wake. Anakaa vile anamuelekeza kama sifanye nini, sasa akawa anasema watu wanasema hivi. Kwa hiyo Elizabeth Michael ndo anamzuia sasa asionane na Hamisa, asiongee na Hamisa. Kwa hiyo ni Watanzania kama vitu na unafiki fulani, lakini kila mtu alikuwa ameenda msibani na Hamisa alikuwa ameenda Sasa na Tanasha sasa huenda labda angefika sasa pale, huenda angesema anajipendekeza.
Alitaka kuzusha mambo pale.
So unajua watu kwa anajipendekeza kwa msiba anataka hapana. Yaani ndio maana yeye aliamua tu angeweza kuja kwa sababu kutoka Kenya kuja Bongo ni easy sana. Lakini kwa sababu anaogopa na Watanzania walivyo, unajua, akaamua tu kausha, akawa tu ametoa tu, amemwombea apumzike salama, na akamwombea akamtia nguvu Babu Tale. Aisee, wote tunapita, tupo njia moja. Kwa hiyo alichokifanya ni upendo wa hali ya juu sana.
Kweli. Na vile vile licha tu ya kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha walifanya hivyo, lakini vile vile Zarina Hassan Zari Boss Lady naye pia tuliweza kumuona naye amefanya kitu kwa ajili ya marehemu.
Yeah, of course, of course. Zari bana kama vile ni mtu ambaye ameishi na Shami muda mrefu sana.
Kweli.
Yaani kuliko wanawake wote si Hamisa na nani Tanasha, ila Zari ndo alikuwa anamfahamu sana yule mwanamke kwa sababu wameishi muda mrefu sana.
Tanasha.
Wameishi pale wote, yani muda mrefu sana, kwa sababu mara ya kwanza aliposti, aliweka Insta story na akaandika maneno kwamba haamini kinacho kama kweli kimetokea hicho. Kweli Shami umeondoka. Akawa ameweka tu, Anamfahamu.
Maana ni mtu ambaye anamjua.
Baadaye watu mtandaoni sasa walivyo wanafiki wakaanza kusema hivi. Kwa hiyo hapo naye amejifanya vile kujipendekeza kwamba eti tuonekana alikuwa anamfahamu Shami. Anamfahamu, yaani Ameguswa na msiba kiaje, anamfahamu toka lini?
Kwamba ameguswa na msiba.
Unaona? Baadaye Zari nahisi yale maneno mnajua mtandaoni bana, huwa naye huwa atoki mtandaoni. Baada ya muda mfupi Zari akawa ameposti picha kama akaweka Insta story kama picha 4 hivi. Wapote yule mwanamke picha tofauti tofauti. Wamekaa yani sehemu tofauti tofauti ndani, mara wanatembea.
Maana yake ni kama vile alifanya kuhakikishia
kwamba bana mimi namfahamu na tushakaa sana. Umeona, anakaa ameandika basi tangulia Mungu tu akulaze mahali pema peponi. Alafu na Babu Tale Mungu akutie nguvu sana katika kipindi hiki kigumu anachopitia. Akaandika mambo mengi sana pale, ndio hivyo ujumbe kwa umefika. Kwa hiyo Zari mimi naweza kusema kwamba ni mwanamke ambaye yeye alikuwa anamfahamu sana kuliko hata akina Hamisa, kwa sababu ukija ukiangalia tu hata mwanamke ambaye amekaa sana pale Madale ni nani? Ni Zari. Ni Zari kuliko hata hawa kina Hamisa. Hamisa
Hamisa kukaa kabisa, lakini Tanasha kidogo muda mfupi
kama mwaka mmoja. Alafu huyu hapa alikaa kidogo kwa sababu mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, na akakaa mpaka anakuja kuachana 2018. Kwa hiyo alikaa muda mrefu sana. Kwa hiyo alikuwa anamfahamu fika fika. Na hisi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hata kuongea naye. Unaona wanatembeleana, wanapiga story kama vile.
Yeah, of course, kwa sababu zile picha zinaonyesha kabisa kwamba walikuwa pamoja.
Kwa hiyo maana afu unakuja kugundua yule alikuwa ni mtu wa watu sana Shami. Alikuwa ni mtu wa watu sana sana. Kwa sababu yani wakina Zari wanaonyesha yani wanashtuka yani kitu ambacho kimetokea ghafla tu hivi. Mbona hivi ghafla tu imetokea hiki? Kwa watu wameumia sana. Tunaendelea kumpa pole sana sisi Babu Tale na mashabiki wa Babu Tale, watu wapenzi wa Shami, ndugu. Kwa hiyo poleni sana, huu msiba ni wa wote umetufika. Japokuwa ndio hivyo Mungu ameshapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele tunasema.
Bwana, wewe una maoni gani? Hebu weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.